Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na kanisa la Umoja Church lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Umoja Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na siku za Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu ambacho tunatumia muda wa dakika 90. Kwa hiyo siku ya leo ikiwa ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, tunapata kibali kingine tena cha kuweza kuwa na kipindi chetu kile maalum, kipindi cha maswali na majibu. Basi na tunamshukuru Mungu kwamba tunapata fursa hii, na bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kuingia atupe utaratibu wetu wa vipindi vya Bible Study na tuweze kuendelea na kipindi cha siku ya leo. Karibuni sana.
Amen, amen, amen. Asante sana the Priska Mungai Mshana kwa ukaribisho mzuri. Na niwakaribishe tena wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu cha Bible Study, kipindi cha 10 katika maana ile ya Q&A kwa dakika 90 kwa mwaka huu, ikiwa ni kalenda tarehe ya 26 mwezi wa Oktoba, huku Marekani tarehe 27 Oktoba, nyumbani kwa East Africa, kipindi chetu maswali na majibu. Kama unavyofahamu kwa hivi sasa ni yako katika mute, hatutaingia moja kwa moja katika kipindi hichi, na sekunde chache zijazo tunakupa nafasi ya kufanya kitu kingine kimoja. Tafadhali kuwa shemasi, kamati ile flyer ama reminder ya kukaribisha katika kipindi, ukaribishe wengine watatu pote pale duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinachowajia kwa hisani ya makanisa Umoja kipo hewani. Na wakati unafanya hivyo, basi naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza kwa siku leo mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua atatufungia kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu sana Reverend Dr. Nasua.
Amen. Basi tuende kuomba wakati tunafungua kipindi chetu hiki cha maswali na majibu. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa siku hii ya Alhamisi, Alhamisi ya mwisho wa mwezi huu wa 10, tunapokuja pamoja kujifunza kila mtu na mwenzake. Tunakwenda kuanza kipindi hiki Mungu, tukikusihi Roho yako Mtakatifu akatuongoze kwenye kuuliza maswali na akatuongoze katika kujibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa kanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kufunga kipindi chetu kwa sala jioni. Na kwa sala hiyo basi ni ishara tosha kabisa kwamba kipindi kimefunguliwa rasmi. Tunaingia katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Kwa wale ambao ni wageni ama unawezekana wamesahau kidogo, tunakuwa tuna vipindi kila Alhamisi kwa time za huku Marekani, alfajiri siku ya Ijumaa kwenye nyumbani East Africa, kinakuwa kipindi chetu cha Bible Study, na kile cha Alhamisi ya mwisho wa mwezi, kama alivyosema mchungaji katika sala yake, ni kipindi ambacho tumekidedicate kwa dakika zote 90 za maswali na majibu. Kwa hivyo tunaanza rasmi kwa sasa. Angalia simu yako, wote tupo katika mute. Kwa wale ambao mko katika kipindi live, bonyeza basi alama nyota namba 6 katika simu yako, itakutoa katika mute. Jitambulishe hapo jina la kwanza na pale ulipo. Ukiuliza swali lako ndani ya dakika 2 mpaka 3, tuna imani kabisa kwamba utaweza kujibu swali katika muda huo. Atakayejibu ama kuchangia anapata dakika ya ziada. Karibu. Ruksa kwa mtu wa kwanza, tuokoe muda. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota namba 6, star 6. Itakutoa katika mute. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, na utapata nafasi ya swali lako. Karibu, tuendelee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante kwa kutuanzishia kipindi. Nafikiri ni dada Messi huyo kutoka kule.
Amina. Asante kaka Jerry. Swali langu moja kwa moja niende kwenye swali. Swali langu ni kwamba je, Mungu anasikia maombi ya kunung'unika au ya kulalamika? Nikisema hivyo, ukisoma katika ile kitabu cha Hesabu 11 mstari wa kwanza, wana wa Israeli walipotolewa Misri wakakaa jangwani, walimnung'unikia Mungu na moto Hasira ya Mungu ikawaka, moto ukawaka, ukateketea mpaka akamwomba Musa kwamba arudi tena amwombe Mungu ili auondoe huo moto. Sasa swali langu ni kwamba je, maombi ya kunung'unika au kulalamika yanajibiwa, yani kujibiwa kwa uzuri, kwa sababu yanaweza kujibiwa kwa moto kama walivyojibiwa hawa. Nikisema kujibiwa ni kujibiwa kama vile ulivyolalamika, maombi unavyoomba yanajibiwa kwa Mungu. Amen.
Amen. Sana sana kwa swali zuri kabisa hilo. Umetaja kitabu cha Hesabu, naomba ukirudie kwa rekodi zetu.
Amina. Ni kitabu cha Hesabu 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 naweza kusema, lakini swali langu hasa liko katika ule mstari wa kwanza ambapo walimnung'unikia Mungu. Alafu ukiangalia mstari unaoendelea hapo ndipo Mungu alipojibu sasa. Amen.
Amen. Sana sana kwa swali zuri hilo. Naam. Swali ni jaribu cha kuparaphrase hapo ni je, Mungu anasikia maombi yanayomjia kwake kimalalamiko ama kwa kunung'unika? Moja swali amenukuu Hesabu 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4, akionyesha ambavyo Mungu alijibu kwa ghadhabu, alijibu kwa hasira, alijibu kwa ghadhabu yale mambo yalikuwa yameletwa. Inawezekana hakuna mfano mwingine katika Biblia, ama inawezekana upo, basi tumsaidie muuliza swali katika hilo. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, itakutoa katika mute, jina la kwanza na pale ulipo. Je, Mungu anasikia maombi ya kulalamika ama yale ya kunung'unika? Nafikiri muuliza swali anataka kumaanisha kwamba ya anakujibu vizuri, sio anakuchapa tena. Alama nyota nambari 6 itakutoka katika mute. Karibu. Je, Mungu anasikia maombi ya kulalamika ama ya kunung'unika? Tujaribishe swali hilo. Alama nyota nambari 6 kama nilivyosema itakutoka katika mute, jina la kwanza na pale ulipo. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi.
Amen, amen, amen. Nafikiri ni sauti ya Bibi Sefa hii.
Amina, amina, ni kweli kabisa. Mimi ni Bibi Favor.
Karibu sana.
Kama nimemsikia vizuri mtumishi wa Mungu Messi, mimi nitatoa mfano kwangu. Mimi sijui nilikuwa naomba kipindi kirefu sana. Niliumwa toka mwaka 2016. Nilikuwa naumwa, naungua moto moto moto, naungua moto. Nikienda hospitali hawaone ugonjwa. Kweli tuliomba umoja, tuliomba, waliniombea mpaka 2018 moto unaniunguza mpaka hapo nikafikia naungua kabisa na ngozi inatoka, naweka na alama kabisa. Nikamwambia Mungu, yani hapo kweli ni kama nililalamika, naona nikasema kama kuomba nilikuwa, nikamwambia Mungu hivyo hivyo, nikasema Mungu, kama ni kuomba nimesha kuomba, sasa yatosha. Nilisema hivyo hivyo, nikasema sasa yatosha Mungu, kama kutubu nimeshatubu, nimekuomba rehema, nimejitakasa kote kote, naomba unisamehe kabisa ambako nilikosa popote, niwakosea wenzangu, yaani niliomba msamaha kila maeneo. Nikamwambia Mungu, yatosha sasa, unichukue, naomba unichukue, la sivyo uniponye nikutumikie. Nilisema vitu viwili tu, mawili tu. Basi kwa kweli nilimshangaa Mungu. Yaani wiki moja nilikuwa nimeshapona. Nilipona kabisa mpaka hivi leo nilipona kabisa. Zilibaki makovu yale niliyokuwa naungua. Nimepona kabisa kabisa. Sasa hapo usii na mimi hapo swali juu ya swali, sijui hapo nilikuwa nalalamika au nilikuwa kweli ninaumia sana. Naona kama nilikuwa nalalamika, lakini Mungu mwenye rehema naona aliniponya kwa rehema zake. Na ndio maana mpaka sasa hivi Kazi nikiipata ya kunizuia kusema nisimtumikie Mungu wasifanyi, kwa sababu niliweka nadhiri mbele za Mungu. Mungu awabariki.
Amen, amen. Asante sana Bibi Favor kwa changizo lako hilo. Na lazimika kubaki na wewe kidogo. Lazimika kubaki na wewe. Kwanza nimshukuru Mungu kwamba alikuonyesha katika kile kwa kusumbua. Lakini kwa sababu muuliza swali alikuwa ametuminya katika sehemu mbili, akitaka kujua je, Mungu anasikia pale unapolalamika ama unaponung'unika. Nimekusikia vizuri na wengi tumekusikia sema kwamba huna uhakika. Inawezekana kwa sababu siku nyingi, lakini ni swala la nafsi nafikiri. Je, nafsi yako unavyoona, ulikuwa unalalamika kwa kukasirika ama ulikuwa
Swali juu ya swali.
umeishiwa tumaini kidogo, kwa hiyo ukawa unadeka kwa Mungu? Unafikiri lili kipi kilitokea siku hiyo?
Hapo ni swali juu ya swali.
Sababu ndipo hapo swali lilipo, unaweza nataka kujua, je, kulalamika Mungu anasikia? Usingesema huna uhakika, nisingekuuliza hilo.
Yaani kwa kweli, maanake kama sijui na mimi hilo ni swali kweli, kwa sababu niliomba, watumishi wa Mungu mliomba. Sasa mimi mwenyewe nafsi yangu maumivu yakawa yamenizidi, nikasema sasa yatosha. Watumishi wa Mungu wameomba, mimi nimeomba, nazidi kuteseka hapa duniani. Wapi nimekukosea? Nimetubu sasa, nimeomba rehemu, nisamehe, unisamehe ili unichukue nipumzike, unichukue Baba nipumzike, la sivyo naomba uniponye nikutumikie. Basi Mungu mwenye rehema akaniponya. Sasa hapo sijui nilikuwa nalalamika.
Asante sana. Nafikiri kwenye kulalamika mtu atakumbuka kama lalamika.
Sasa hapo
Nafikiri kwamba tunaweza tukatumia lugha tofauti kidogo, tutasahihisha siku za mbele, na inawezekana tuseme kwamba walideka kidogo kwa Mungu kwamba kama imekuwa hivyo Bwana, basi nitaiacha hivyo kwa sasa.
ilikuwa ni hatari
Kabisa mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
hapo, kulikuwa amen, amen,
Amen, amen. Nafikiri tunapata clarification. Karibu Messi.
Amina. Labda kuweza kumsaidia Bibi Favor, hata Yesu aliweza kufanya hivyo, akasema Mungu, si kwa mapenzi yangu, lakini kikombe hichi kiniepushe. Kwamba alifika mwisho, kwamba hakuwa yeye mwenyewe na alternative yoyote, lakini alimwomba Mungu amwamulie kwamba akiepushe kile kikombe, lakini si kwa mapenzi yake, mapenzi yako. Na Bibi Favor anaweza kusema is the same, kwamba alifika mwisho akasema Mungu, nichukue au niponye nikutumikie. Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni kulalamika, hiyo ni kwamba kumwonyesha Mungu kwamba nasalenda kwako, wewe fanya maamuzi. Amen. Sidhani kama hiyo ni kulalamika. Amen.
amina, amina, amina. Ubarikiwe mtumishi, nimekuelewa.
Amen.
Haya, wajibu wengine.
Asante sana. Ndio maana mwanzoni nikasema kwamba ni swala la nafsi, kwa sababu mtu akilalamika it's very clear. Kwa hivyo amezungumza vizuri dadangu Messi hapo na kwamba ilikuwa ni swala la asante sana. Namshukuru vile Mama Favor kwa kutuanzishia mdahalo. Naam, tuendelee. Alama ya nyota namba 6 kwa ambao umeingia kwa kuchelewa. Swali la kwanza hilo, je, Mungu anasikiliza maombi ya kulalamika ama kunung'unika? Mwisho swali amenukuu Hesabu 11 mstari wa kwanza mpaka. Je, Mungu anasikiliza, anasikia maombi yanayoletwa kwa kulalamika ama kunung'unika? Na tukisema tunasikia, of course tunamaanisha kwamba je, atatenda? Karibu alama ya nyota namba 6. That's it. Kama yupo anazungumza na sija kwa acknowledge, inawezekana bado uko katika mute. Angalia simu yako, bonyeza tena alama nyota nambari 6 mara moja tu. Kutoka katika mute utakuwa hewani, na kama kawaida basi baada ya kuzungumza kama kawaida, bonyeza tena alama nyota nambari 6 itakuwa katika mute, utabaki katika tu. Karibu tuendelee. Pakiwa na ukimya namna hii, huwa nalazimika kuangalia, je, na wachungaji elimu katika kipindi naona. Aha. Amen, amen. Nishajua ni nani kwa sababu simu kidogo inasumbua. Basi tujitahidi. Karibu. Pole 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 mtumishi, bado simu yako inasumbua, bado simu yako inasumbua. Labda uiondoe katika Katika either ni Bluetooth ama ni earpiece, uishike moja kwa moja kwenye sikio. Labda
Okay.
bado
Halo?
sasa imeimprove. Hebu tuone kama itabaki hapo. Karibu tuendelee.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Kaka Jerry. Mimi nilikuwa nina swali sijui au nataka ufafanuzi kidogo. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 5, sasa nimeshika simu siwezi tena kufungua Biblia, labda mtu mwenye Biblia karibu akanisaidia. Ile andiko linalosema sura ya 5 nadhani Mathayo 43 mpaka 45 au 4, ambayo linasema muombee adui yako, mbariki, mfanye nini na nini. Kama mtu yuko na Biblia anisaidie. Alafu pia ukisoma Kutoka 18, 22:18 au 18:22 ambayo inasema usimwache, pale imekuwa specific kabisa, usimwache mwanamke, au mimi naweza kusema tu usimwache mtu mchawi aishi. Sasa unaposema usimwache mtu mchawi aishi, ina maana umuue afe. Lakini ukienda kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 inakwambia muombee anayekuudhi, mbariki anayekulaani, yani muombee adui yako. Sasa mimi naona hapa kama vile Mungu yani mimi binafsi kama ananichanganya, na ninapoingia kwenye maombi ya kuachilia mapigo kwa mchawi, kwa sababu ameniagiza asiishi, naonekana kuwa unawezekana ukaonekana kuwa niko kinyume na neno. Lakini ukija kwenye upande wa Injili ya Mathayo anasema muombee adui yako, lakini ukija huku anakuambia asiishi, ina maana afe. Sasa naomba kidogo, sababu kuna wachungaji hapa na wengineo watu ambao ni wana teolojia, wanisaidie nini Mungu alikuwa anamaanisha katika ya maandiko mawili. Amen, barikiwe.
Amen, amen. Asante sana kwa swali zuri hilo dada Sofia. Tutakuja hapo, naomba tulifanye kwa swali la pili kwa sababu tulikuwa katikati ya swali la kwanza kutoka dada Mese, na inawezekana mwingine kuchelewa. Swali lile lilikuwa nasema, je, Mungu anasikia maombi ya kulalamika ama kunung'unika? So far tulikuwa tumepata changizo moja kutoka Bibi Favor kutoka pale Illinois. Natamani tuweze kupata changizo la ziada and then tutakuja katika swali la zuri hilo. Sasa niweka pembeni, tutalirudia.
Oh, samahani sana, samahani sana, nifikiri mmeshamaliza, naomba unisamehe kakaji. Amen,
Amina, tumelinukuu, tutafika hapo.
amen, amen.
Amen, asante sana. Naam, katika swali la awali kutoka kwa dada Mese pale Connecticut, je, kuna mtu mwingine mwenye changizo? Na kama nilivyosema, ni swali ambalo nafikiri inabidi tufungue kidogo. Naona kuna watumishi, kuna wachungaji katika line, kuna walimu. Naomba ufyetue line yako. Kama sijapata machangizo ya ziada, basi nitalazimika kufika pale na kuona walimu wangu walipo ama wachungaji wangu walipo. Swali zuri. Je, Mungu anasikiliza maombi ya kulalamika ama kunung'unika? Ndio swali hilo. Na kuona mchungaji Nasua katika line, namuona mchungaji Mwasa Mbungu katika line, ninamuona mtumishi wa Mungu kiongozi wangu Olivia Andrews kutoka pale Jersey kwa standby. Je, Mungu anasikia maombi ya kulalamika ama?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada Olivia.
Yeah, samahani niko barabarani. Maombi yote Mungu anayasikia, lakini siwezi kusoma Bible sasa, sina Bible hapa. Ukienda katika kitabu cha Hagai, nafikiri sura ya kwanza na ya pili zote alikuwa analalamika, akimlalamikia Mungu. Kwa hiyo Mungu hakumjibu mpaka pale alipobadilisha maombi yake, ndipo Mungu alipoingilia kati akaweza kumjibu. Kwa hiyo nafikiri malalamiko sio mazuri sana mbele za Mungu. Inachotakiwa ni kwenda straight on point, ukamwambia kitu unachohitaji, kwa sababu amesema leteni hoja zenu zenye nguvu. Na pia manunguniko mbele zake hayana nafasi, kwa sababu utaona hata wana wa Israeli walipokuwa katika ile safari yao ya kuelekea Kanaani, walipokuwa wakianza kumnung'unikia Mungu, Alikuwa anawapa mapigo. Yaani kwa ufupi naomba nijibu tu namna hiyo kwa sababu sina reference yoyote kwa sasa hivi, lakini nafikiri yeah, naomba niishie hapo kwa sababu ningekuwa niko mahali ningefungua, lakini na hapa nimejibu kwa sababu niko kwenye traffic mbaya. Amen.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo. Ni swali kidogo ambalo limekuwa linasumbua watu wengi, na ndio maana nikasema kwamba tu camp kidogo hapo. Mchungaji Nasua, sio kwa nafasi ya kuzungumza, nitakuja kwako na labda nitaongezea kidogo katika mizani hapo. Saa nyingine mtu anakuwa tunasema anasali ama anaomba, lakini ukimsikiliza unasikia uchungu fulani ambao yule mtu yupo nao katika kile anachokiomba. Unasema kwamba akaenda mezani kwa Bwana akawa analia kwa uchungu, lakini kibinadamu ukisikiliza kinachokitamkwa pale, nafikiri utakuwa sawa kusema kwamba huyu anaonekana analalamika. Mwingine anasema hapana, aenda kwa Mungu kwa uchungu. Mwingine anasema huyu ananung'unika. Je, Mungu atasikia? Kama alisema mtumishi wa Mungu dadangu Olivia kutoka pale Jersey, kama mfano kitabu cha Hagai, Mungu hakupiga mtu but alisubiri, kama namnukuu vizuri, mpaka pale ambapo maombi yalibadilika ndipo akatenda. Pamoja swali nataka kujua kwamba je, atasikia yale maombi ama hatosikia? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ya kitu kimoja kikubwa ambacho kila siku tunakifanya ni kujifunza jinsi ambavyo watu walifanya decision mbalimbali katika Biblia, tunajifunza kutoka kwao. Sasa ni kweli kuna sehemu ambazo watu wamekuwa wakiomba kwa kulalamika, na nimependa hiyo lugha ambayo tumia Brother Jerry kwa Bibi Favor kwamba unaweza kawa ni ile lalamika ya kudeka, ile ina test yake tofauti mbele za Mungu. Lakini kuna kulalamika ambako kuna kupelekea ku make wrong decision, ambayo ndio malalamiko waliokuwa wamebeba wana wa Israeli kwa sehemu kubwa walipokuwa jangwani. Walikuwa wakilalamika, sio kulalamika tu ile lalamika ya kawaida, ni ile lalamika ya kusahau vitu ambavyo already Mungu aliwafanyia. Ndio maana unaona Mungu anasema niliwafanyia hivi, niliwafanyia hivi, niliwafanyia hivi, lakini bado walikuwa hawana mioyo ya shukurani. Ni lalamika ambayo ndani yake haina shukurani. Unaweza ukaingia mbele za Mungu kwa maombi ambayo sio ya kulalamika in such, lakini yale ya kugumia kwa ndani, kama ambavyo Biblia inasema Roho Mtakatifu tuombea kiasi cha kuugua kusikoweza kutamkika. Ni kwa maumivu ya ndani, lakini haukrosi ile boundary ya kusahau mawazo ya Mungu juu yako ni mawazo mazuri. Unaweza ukawa unalalamika, Mungu, maadui wamenizunguka kila upande, hebu niangalie, nitokee kwa haraka, nitumie msaada, lakini uko kwenye ile boundary. Lakini ni vizuri sana ukiweza kuavoid kulalamika unapokwenda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sana sana mchungaji Nasua katika jibu lako zuri hilo na wale ambao wametangulia. Sasa naomba nirudi Connecticut na Messi, tuko pamoja katika swala lako lile kama unazungumza.
Amen. Asante, asante. Amina. Amina, asante. Nashukuru baba mchungaji kwa kujibu, pia dada Olivia nashukuru kwa kuweza kujibu. Amina, amina, niko sawa kabisa. Amina, amina, amina.
Amen.
Nilichosema kwamba kuna watumishi wanahubiri sometimes wanasema mnung'unikie Mungu, mlalame wewe, sema malalamiko yako kwa Mungu atakusikia. Lakini na afadhali mchungaji kwamba ameiweka kwamba kuna boundary, huwezi ukavuka kulalamika kupita kiasi. Amen.
Amen. Sana sana katika hilo. Na kama ambavyo ulikuwa umeingia, kuna swali la pili lilikuwa limeshaitwa na mtumishi wa Mungu Sofia kutoka kwa Florida. Tutaingia kule moja kwa moja, na kama namnukuu vizuri, swali lake lilikuwa liko katika matamshi ya nini ufanye na adui yako. Vipi umwachie adui yako aishi, kwa maana kumbariki, ama umuue, ama kwa maana kumlaani. Alichukua kitabu cha Mathayo 5:43 mpaka 45. Niangalia Mathayo 5:43 mpaka 45, inasomeka hivi.
Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Again, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, ombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Kwa hivyo ni quotation ambayo alikuwa ameitumia kuambatanisha katika swali lake lile la kusema, je, sasa tufanyeje? Tumchukie adui ama tumbariki? Swali lake lilivyo hapo. Kama nimekunukuu vizuri da Sofia, naomba nipate acknowledgement yako ili tuendelee. Nimekusoma vizuri hapo?
Umenukuu vizuri, lakini kidogo naomba nirekebishe, yaani niongeze.
Naam,
Nilisema ukisoma hiyo sura ya 5:43 mpaka 45, Mungu akubariki sana, umeisoma sawa, lakini kabla hujatoka kwenye Mesi unaenda kwenye Kutoka 22:18, inasema ache mwanamke au mwanaume au mtu yote mchawi aishi. Naona sasa swali langu ndo linakuja hapa. Je, nifanye nini? Huku ananiambia nimwombee adui yangu, nimpende, nimbariki, lakini nikija kwenye Kutoka ananiambia usimwache aishi. Ina maana umuue, mmalize. Na kwa njia gani? Sisi ni watu wa rohoni, kwa njia ya maombi. Ina maana ninaachilia mapigo kwa mchawi, ninahakikisha anakufa kabisa, kama alivyokusudia kuja kuua mwanangu, kuja kuua kazi yangu, kuja kuua uchumi wangu, na mimi ninamuua. Sasa unakuta wakati mwingine tunapata mafundisho kwamba hatutakii kuwa na maombi ya kuua, hatutakii kuwa na maombi ya kufanya hivi na hivi na vile. Sasa nisimame wapi mimi kama mwamini? Biblia inaniambia hivi, na ukienda kwenye Mathayo inaniambia hivi. So swali langu lilikuwa hapo, naomba msaada wenu. Amen.
asante sana. Ilikuwa ni Kutoka 22.
22:18.
Asante sana, na nimefurahi kwa mpata nafasi ya kujazia hapo katika kitu ambacho nimependa umekitamka. Umesema sisi wana maombi huwa tuna hatuui, kwa maana ya kwenda kunyonga mtu, tunaamua katika maombi. Ni sehemu nzuri kwa sababu ndio maana halisi nafikiri ya kujaribisha kuweka yale maombi mnasema ya kukemea. Na rafiki yangu mmoja dangu pale Houston sasa hivi na uhakika anasisimka, yale maombi ya inapiga piga piga piga. Sasa lakini ni vizuri kutoka Agano la Kale, Mathayo, Agano Jipya. Nafikiri kama tunajaribisha kukwepa swali, tutasema kwamba tusimame na Agano Jipya, tusisimame katika kona hiyo. Nafikiri tunakwepa swali, tukie katika pale ambapo mtumishi anataka kujua hapo tufanyeje. Kitabu kimoja kinasema ua, ama kinamaanisha hiyo piga ua. Kitabu kingine kinasema hapana. Je, kuna boundaries? Je, kuna tofauti? Je, vipi ni vipi? Alama ya nyota nambari 6 kutoka katika mute, jina la kwanza na pale ulipo. Karibu tuendelee. Alama ya nyota nambari 6, star 6, karibu. Swali zuri kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena.
Amina. Si mchungaji, maana hapo mwanzoni alisema angependa wachungaji wajibu, lakini nitajaribu.
Karibu.
Ukiangalia neno ambalo amesoma, lile la kwanza ambalo kwamba anasema kwamba umpige, yani kama ile la kwanza aliyosoma ametoka kwenye Agano la Kale, na ukisoma hii ya pili aliyosoma kwamba imetoka kwenye Agano Jipya, na kwenye Agano Jipya tuna neema ya Yesu Kristo, na katika hiyo neema ya Yesu Kristo tumeambiwa kwamba tusilipishe baya kwa baya au lawama kwa lawama, kwa sababu kisasi ni cha Bwana peke yake. Kwa hiyo anaweza kusema kwamba usilipishe baya kwa baya au lawama kwa lawama, kwa sababu kisasi ni cha Yesu ambaye ametufia msalabani. Naweza nikasema hivyo, ila kule zamani ukiangalia ilikuwa shingo kwa shingo, jino kwa jino, yaani ukimtendea naye anakutendea, kulikuwa hakuna msamaha. Lakini alipokuja Yesu tuna neema ya msamaha kwamba tusitendee baya. Sasa imagine Paul alipokuwa akiua watu, wangemuua na yeye, tungepata wapi hizi injili zote ambazo au vitabu vyote ambavyo Paulo ametufundisha? Kwa hiyo ndio maana Mungu akasema usifanye hivyo, kwa sababu katika hao Kunaweza Mungu akamuinua akawa mtumishi wake ambao kama Paulo alivyomuinua, kwa sababu zamani Paulo alikuwa muuaji na anaua Wakristo, lakini Mungu aliweza kumgeuza akawa mtumishi bora. Amen.
Amen. Asante sana kwa kutuanzishia discussion nzuri hapo, dada Messi kutoka pale Connecticut. Tuendelee. Tumeweza kusikia pointi yake hapo akiwa anatoroka kwenye jino kwa jino, akatoa mfano kama Paulo angesimama hapo tungekuwa na injili gani kwa siku ya leo? Naweza nikasema kwamba Paulo actually alitumia upanga at some point. But kwanza pembeni hiyo. Tuendelee. Dada Margaret, naona line yako inamulika japokuwa umeiondoa. Kama unataka kuendelea bonyeza alama nyota namba 6. Karibu mtu mwingine vile vile. Pande moja Biblia inasema adui yako piga.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu, mchungaji Mwasabungu kutoka Idara.
Masambungu. Amen, amen.
Mwasabungu. Amen.
Ndio swali nimelisikia, lakini tunapoangalia Agano la Kale lilikuwa jino kwa jino, na ni kweli walikuwa wanatekeleza hivyo hivyo kwamba usimwache mchawi aishi, kwa sababu ilikuwa ni kanuni kwamba mtu akikupiga na wewe mpige, akikuchukulia kitu na wewe chukua kitu. Yaani kufuatilia tu wale watu wa kale au Agano la Kale waliishi kwa namna fulani ya visasi. Lakini tunaona kabisa kwamba Yesu Kristo alipotokea alisema, mimi nimekuja sio kutangua, bali nimekuja kukamilisha. Agano la Kale lilikuwa kivuli, kwa maana Yesu Kristo amekuja kukamilisha uhalisia. Anasema mtu akikupiga kofi upande huu, geuza na upande mwingine. Msamehe mtu atakayeweza kukuudhi. Mtu akikwambia uende mwendo maili moja, nenda mbili, yani jiongeze, kuonyesha kwamba wewe si mlipa kisasi, kisasi ni cha Bwana. Yesu Kristo ametukamilishia sisi kwamba hatutaweza tena kupiga kama vile walivyokuwa wanapiga Agano la Kale. Nashukuru kwamba amesema Agano la Kale, amesema na Agano Jipya, lakini sasa sisi tunaishi katika Agano la Jipya ambaye ni Yesu Kristo, ambaye amesema msamehe adui yako hata 7 mara 70. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ukamilifu wa msamaha wa mtu yeyote aliyekukosea ama anayeweza kukosea unahitaji kujaa msamaha muda wote. Nadhani nitakuwa nimeeleweka kwa sehemu, kwa namna hiyo kwamba sisi katika Agano la Kale tunaona kabisa kwamba waliishi kwenye kongwa zito, lakini Yesu amekuja kututengenezea wepesi. Ametutengenezea wepesi kwa maana ya kwamba kazi yako ni kumsamehe na kusahau huyo huyo adui aliyekuuzi na kufanyia mabaya. Asante sana.
Amen. Sana sana mchungaji Mwasabungu pale.
Samahani kaka Jeli, naomba kwanza mchungaji abaki kwanza hapo hapo kabla sijasahau nimuulize swali kidogo. Kwa maana hiyo mchungaji, kwenye eneo hili la Agano la Kale na Agano Jipya, unataka kuniaminisha ya kwamba nikifundisha leo mafundisho kutoka kwenye Agano la Kale nitakuwa nafundisha kitu kivuli, kitu ambacho yani sio cha kumwambia mshirika kuwa akitilie umaanani, kwa sababu ni Agano la Kale, tupo kwenye Agano la Neema, tunakwenda tunarudi. Sababu nikiangalia hata fungu la 10 limezungumziwa sana kwenye Agano la Kale, na bado leo kwenye Agano Jipya tunaliishi na tunahimizana na tunasisitizana na tunamuona Mungu. Labda nisaidie kwanza hapo. Amen.
Amen. Amen. Nitakuruhusu mchungaji tuendelee, lakini napenda ndugu yetu tuendelee kubaki katika swali ile ambayo ilikuwa limekuja la ile sehemu ambayo agizo inasema kwamba Agano Jipya, sorry, la Kale imesema fanya hivi, Jipya imesema usifanye hivi. Majibu yabaki katika discussion ya engo hiyo, ili tunachomoka moja kwa moja katika swala. Karibu tuendelee.
Sasa kama nilivyotoa haya maelezo kwamba Sofia ni msomaji wa Biblia vizuri tu, na kama tu anataka kwa faida ya wengi ni sawa kabisa, lakini tunavyosoma Biblia kama Biblia inatupa historia, ama Biblia ina mkutadha, inatueleza hapa kulikuwa nini, hasa historia kwa ujumla. Biblia ni historia, ni kujua mambo ya kale na mambo yaliyo mapya kwa sasa. Sasa anaposema kwamba huyo mwanamke mchawi asiweze kuishi, huyo anapaswa kabisa siishi. Lakini Yesu Kristo anakuja kubadilisha, yeye ndiye aliyekuja kukamilisha hiyo torati ambayo walikuwa wanaishi ndugu zetu huko. Anakamilisha, maana yake si tena, hata kama unamfundisha mtu mwingine lazima ukae naye kitako umweleweshe, ukilinganisha Agano la Kale na Agano Jipya, utoe maelezo ya kumwelewesha ilikuwaje zamani zile na zamani hizi zikoje. Ni swala la kumwelewesha mtu ambaye anataka aelewe, na wewe huu umeshaelewa kwanza. Ukishaelewa wewe ni rahisi kumwelewesha, kumshikizisha mtu mwingine pia. Ndio hivyo. Sina majibu zaidi ya hapo kueleza kwamba sisi tunaishi kwenye Agano Jipya. Yesu Kristo alikuja kukamilisha, yeye alikuja kukamilisha. Badala ya kuua kwa upanga, Yesu Kristo anabadilisha, usiue kwa upanga. Anatoa maelezo kabisa yanayomstahili yule anayemfuata Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yake. Nadhani hivyo, na kwa sababu ni kitu cha kuchangiana, ningeshauri mtu mwingine pia aweze kuchangia. Karibu. Asante sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sana sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sikio zangu lilimsikia kwanza mchungaji Anet Kapanga Lamuna kutoka pale Minnesota. Then Dada atakuja. Anet, karibu.
Amen. Asante sana. Mimi Anet, Minnesota. Napenda tu nichangie kwa ufupi swali la mtumishi wa Mungu dada Sofia. Ninachojua neno la Mungu linasema kila neno la Mungu linafaa kwa mafundisho na kuonya. Kila neno, whether liko Agano la Kale na Agano la Jipya, lafaa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo naweza nikajitolea mfano mimi katika vita ambayo nimepita. Mungu atakuongoza, yaani Roho wa Mungu atakuongoza, kwa sababu hata neno linasema kwa kila nyakati kuna majira yake, kwa kila kusudi chini ya mbingu kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema, kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Nyakati ziko mbalimbali, inategemea uko kwenye wakati gani, ndilo neno la Mungu litasimama, whether ni kwa Agano la Kale au kwa Agano Jipya. Roho wa Mungu atakuongoza kutokana na neno la Mungu ambalo liko ndani yako. Saa ya kuua utatakiwa kuua, utasikia kabisa msukumo. Mwaka 2020 mimi imeshanitokea hiyo, wala sikujua, nilimshangaa Mungu na siku, yani mpaka leo hii kila nikikaa nikimtafakari Mungu ninamshangaa Mungu alivyo ajabu. Ndio maana tunaambiwa kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani mwetu, kwa sababu huwezi kujua utalitumia wakati gani. Mungu amesema kwamba tuwaombee maadui zetu, lakini hajakuambia kwamba uwaombee nini. Kwa wakati ambao Mungu ameuamuru atakuongoza kuomba hicho ambacho unatakiwa kuomba. Mimi ndicho ninachojua kwa sababu nimepita kwenye hicho, nimepita kwenye uadui, nimepita kwenye mapito, nimepita kwenye hiyo kuchinja, kuharibu, na nikaambiwa cha kufanya na nikafanya na nikavuka. Kwa hiyo naomba tu mimi niseme hiyo kwa experience ya kwangu, na Mungu awabariki sana. Yumkini haitoshelezi, lakini mimi ninachojua Roho wa Mungu atakuongoza. Kama imeandikwa kwamba usimame, kwamba Neno la Mungu linasema katika Hesabu 23:23 kwamba hakuna uganga juu ya Yakobo, litatumika na Roho wa Mungu atakuongoza kwa vile anavyotaka. Kama unatumia neno la Mungu visivyo mpango wa Mungu halitatimia. Lakini kama unalitumia na amelileta kwa wakati ule kwamba kuharibu kile kitu ambacho yumkini ni hatari kwako, basi utaona ushindi mbele yako. Amen.
Amen, amen. Naomba nibaki na wewe mtumishi kabla sijaenda kurejea pale. Kwa nafasi yangu nalazimika kubaki swali lilipotoka. Swali lilikuwa linasema kwamba when it comes to adui, je, ni sawa kumwombea dua ama kumwombea baya afe? Agano la Kale. Agano Jipya nasema usifanye hivyo. Sasa muuliza swali yuko puzzle hapo katikati. Sasa sitakuingiza moja kwa moja katika mfano ule ambao ulikuwa umeweka kwenye mabano, but tujaribishe hapo. Unasimama upande gani? Upande ambao unasema kwamba unaweza kumwambia kifo ama hapana?
Mimi sijui hata nisemeje kaka Jerry. Ndicho hicho nilichosema kwamba mimi nimepita kwenye experience hiyo ya uadui na nilichoongozwa kuomba
Okay. Lakini hukumwombea mtu kifo fika huko.
sikuongozwa kumwombea mtu kifo, japo kuwa neno la Mungu linasema kwamba usimwache mchawi kuishi. Nilipita kwenye situation hiyo hiyo, lakini niliongozwa maombi ya kuomba. Unajua ni hivi, sio kila kitu kinachokuja kwako ni kwamba kuna kuwepo na some sort ya uhalali mpaka linakupata hilo ambalo unapitia. Kwa hiyo unaweza ukawa unasimama kuomba kwa ajili ya fulani afe, mchawi asiishi, mchawi asiishi, wakati huyo mchawi ana uhalali. Kuna vitu vilifanyika, kuna msingi, kuna msingi.
Amen.
Kwa hiyo Mungu hawezi akaruhusu kwamba yule mchawi afe kama kwa sababu neno la Mungu liko wazi, anapita katika mapito ya haki.
Amen. Kwa hivyo nimekusoma hapo kwamba upo katika ule upande unaosema kwamba be not, na usimwombee adui yako kifo, pamoja na kwamba umesema kwamba kuna mstari katika Biblia ambao una hilo.
Na Mungu hawezi akakuongoza, Roho wa Mungu hawezi akakuongoza hivyo. Roho wa Mungu atakuongoza, utasikia ndani yako, yani utasikia maombi ya kuomba, utasikia we mwenyewe utasikia.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana katika hilo. Nakushukuru dada Messi kwa uvumilivu. Karibu. Swali nafikiri unalikumbuka. Je, ni sawa? Si sawa? Mawazo yako.
Amina, naomba niseme kwa kifupi kutokana na Bible College kwamba tulikuwa tunajifunza kutafsiri maandiko matakatifu. Nakumbuka profesa akasema kwamba agano la kale sio la kwetu, lakini ni agano ambalo linatuonyesha tulikotoka na tunakokwenda. Ina maana tuliko sasa hivi, na sasa hivi tuko kwenye agano jipya. Si kwamba tusilisome au tusilifundishe agano la kale, lakini lile lilikuwa si la kwetu, lilikuwa la wale, ila tunakwenda kwenye agano jipya. Kwa hiyo vitu kama hivyo jino kwa jino, kwa sababu mwalimu alitufundisha sio kila hadithi, sio kila kitu kwamba kwa sababu kimesema kwenye agano la kale basi ukitumie kwenye agano hili. Kumbuka agano hili ni agano la rehema. Kwa hiyo tunakwenda vile ambavyo Yesu anavyotuambia tufanye, kwa sababu lile Yesu hakuwepo, walikuwa wanaongea na Mungu hana kwa hana, Mungu alikuwa anajibu hana kwa hana, Mungu alikuwa anashusha moto vile, lakini sasa hivi kuna neema hii iliyokuja. Kwa hiyo neema hii iliyokuja ndio tunaokwenda nayo, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye neema ya Yesu. Si kwamba tusisome, kwa sababu nakumbuka dada Sofia ameuliza kwamba kwa hiyo agano, hapana, sio kwamba tusisome, tusome tuweze kujua tulikotoka, kwa sababu yale yalikuwa ni, ndio maana mtumishi alisema ilikuwa ni kivuli, yani yale yalikuwa ni prophesy, walikuwa na prophesy ya kuja ambayo Yesu anayatenda sasa. Kwa hiyo it means yale ambayo yalikuwa prophesy yana fulfill kwa Yesu, kutokana na Yesu kama alivyosema kwamba yeye hakuja kuibadilisha Torati, ila amekuja hicho tu ndio kusema.
Sana sana kati hiyo. Kabla sijarudi Florida pia, naomba niulize kifuatavyo.
Je, kuna mtu kwenye line hapa sasa hivi ambaye ana mtizamo tofauti na huo mtizamo uwe very specific kwamba ndo unaweza kumwambia mtu kufa ama afe, Biblia iko upande wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mchungaji Masua.
Amen. Niende kwenye kwanza, nishukuru kwa ajili ya swali zuri la dada Sofia la kutusaidia wengi, alafu nirudi sasa kwenye pointi ambayo amezungumza dada Mese, haswa tunaposoma haya maagano mawili tofauti. Nitasoma mistari michache kwa haraka haraka kwa sababu imehappen kwamba hichi kitu kilichoulizwa kiko kwenye series ambayo naendelea nayo. Kwa hiyo nitasoma kwa haraka haraka kwenye Yohana 1 mstari wa 17 inasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Torati ni sheria, tunaokolewa kwa neema, hatuokolewi kwa sheria. Kwa hiyo tunaweka jicho letu zaidi kwenye neema ambayo inatoka kwa Yesu. Waebrania 1 mstari wa kwanza na wa pili inasema, Mungu ambaye zamani alisema na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi kwa mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa maana hiyo basi, sasa hivi tunapofanya decision zetu katika maombi na katika eneo lolote, tunamwangalia Kristo ambaye yeye ndo amepewa mamlaka na kila kitu. Ni kweli Waebrania anasema huko nyuma Mungu alizungumza na baba zetu na manabii kwa njia mbalimbali, lakini sasa anazungumza nasi kwa njia ya Kristo. Sasa ukija kwenye Marko 9 mstari wa 7, hapa anasema hivi: kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Unaona sasa hapa Mungu alikuwa anajaribu kutaka watu wamsikilize zaidi Yesu, kwa sababu alikuwa anajua wanasikiliza manabii waliowatangulia kina Ibrahim, kina Musa, kina nani. Lakini Mungu sasa anamwendozi Yesu, sasa huyu ndo mwanangu mpendwa, nipendezwaye naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo decision zetu za jinsi ya kuomba, jinsi ya kufanya mambo mbalimbali, lazima tumsikilize Yesu kuliko kitu kingine chochote. Ukija ukisoma Mathayo 3:16 na 17 inakuja hivyo hivyo, ni pale wakati Yesu anabatizwa, mstari wa 17 nitausoma. Anasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa kwa maelezo hayo machache ambayo nimeyatoa kwa haraka, ni kweli kabisa tunapoingia kwenye maombi tunaweza tukalitumia Agano la Kale, sikatai, lakini Agano la Kale lazima ujue, lazima likupeleke kwa Kristo. Chochote tutakachokitoa kwenye Agano la Kale kama hakijapata endorsement ya Yesu, ujue hicho kitakuwa ni void au kitakuwa hakiendi mahali, kwa sababu kila tunachokiomba lazima kipitie kwa Yesu, na Yesu atakipitisha kwenda kwa Mungu kulingana na vile alivyotufundisha. Sasa kwenye sala ya Bwana Yesu alitufundisha vizuri, akasema mnapoomba, jinsi gani ya kuomba, mwasamehe wanaokosea kama vile Baba yenu wa mbinguni anavyowasamehe. Kwa hiyo the moment unaacha kusamehe, unaomba mabaya, unaomba mikosi juu ya mtu, then ule msamaha ambao Yesu alikuwa ameuandaa juu yako anauondoa. Kwa hiyo unajikuta sasa mmepigana vita vya kimwili, sio vya kiroho tena, vita vya kimwili. Sasa ukipigana vita vya kimwili, kama unapigana na mchawi na wewe uko mtupu mtupu, huko hauna chochote nyuma, lazima atakumaliza. Ndio maana ni watu wachache sana kama mwanangu Anet wanaoomba maombi ya namna hiyo na wanaona result. Watu wengi huwa result inakuwaga different. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Sana sana Mchungaji Nasua katika jibu lako hilo zuri. Sasa narudi Florida kwa kuuliza swali dada Sofia. Je, tuko pamoja?
Amen, amen. Yaani majibu yote ni mazuri, ni mazuri, lakini bado nina changamoto tena kidogo, mchungaji hapo unisaidie dokta. Ukisoma Timotheo wa pili kama sikosei, ile neno linalosema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Sawa. Sasa ninarudi kwa mfano baba, narudi kwenye mfano wa kawaida kabisa ya kwamba unaona kabisa jirani yako analoga mwanaye, jirani yako anapandikiza chuki kwa fulani, fulani anakupandikizia ubaya, hiki anafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Unarudi sasa kwenye ukiroho, maana vita yetu hapa ni rohoni. Sitagombana na huyo mchawi nyama na nyama, mimi nitaingia rohoni. Ninarudi kwenye oda ya dada Janet ya kwamba Janet kuwa rohoni ndo itategemea na Roho Mtakatifu ananielekeza nidili vipi na hiyo situation ya huyo mchawi, nimmalize, nimuombee au nimtamkie rehema, nimtamkie wokovu, kwa sababu lile andiko linanifundisha mimi kwa ajili ya jinsi gani niingie. Na lile andiko lingine linasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ya mngine, wakati mwingine hata maarifa jinsi gani kuingia kwenye maombi kupambana na hizo roho ambazo zinamwaga uharibifu, kwa sababu unamuona kabisa anaharibu uchumi wako, anaharibu familia, anaharibu kazi yako, anaharibu kila kitu chako, alafu unasema tu jamani, ndio naomba hivi na hivi, Mungu afike tu mbele, aendelee tu ili aishi. Lazima mimi kwa mtazamo wangu mimi itategemea na Roho Mtakatifu ninapoenda kumpelekea hii hoja yenye nguvu ambayo amesema niipeleke, atanielekeza nidili naye vipi huyu jamaa, nidili naye vipi huyu mwanamke, mwanaume, huyu kijana au huyu mwenye hii roho ya kichawi, kwa sababu uchawi ni roho. Ninaing'oaje hii roho ndani yake ili aache kucheza na familia yangu, aache kucheza na kazi yangu, aache kucheza na utumishi wangu, ili mimi nisonge mbele, kwa sababu huyu ni uzia, ananifanya mimi nishindwe kumuona Mungu. Ninamsaidiaje ili ang'oke mimi nimuone Mungu? Kwa hiyo nakubaliana na majibu yote ni mazuri kabisa kabisa, lakini mimi kwa mtazamo wangu naweza nikasema kuwa itategemea na Roho Mtakatifu ananisaidiaje, ananielekeza vipi kudili na hiyo hali ambayo imesimama mbele yangu kama kikwazo. Mungu awabariki sana sana sana. Asanteni sana. Amen.
Amen.
Amen, amen. Kabla hujaondoka bado Sofia, katika hiyo engo ambayo alikuja nayo vile mtumishi wa Mungu mchungaji Anet Kamagala, nitakuwa niko sahihi unaposema kwamba itategemea Mungu atakuongoza vipi, kwamba unaweka room ama na hujafunga mlango kwamba Mungu anaweza akasema bwana, huyu inabidi tumalize
Mungu ni Mungu wa
hapo hapo hapo. Kwa sababu ya muda tu unipe tu kwamba unafikiri Mungu anaweza akasema muue ama hapana. Atafahamu Mungu anajua kila kitu, Mungu atakuongoza sahihi, tunafahamu hilo, lakini katika nafsi yako unafikiri kwamba inawezekana akasema ua, tummalize huyu, bila kumhadithia Mungu ni nani.
inategemea na
Unapofikiri inawezekana akasema hivyo, labda ndio ama hapana.
naamini Mungu hawezi akasema, lakini anaweza akanipa maarifa ya kuipangua hiyo roho kabisa na ikafa. Mungu anaweza akatoa maarifa. Tunaona hata kwenye Biblia.
Okay.
Yes, amen.
Okay. Sawa sawa. Haya, vizuri kabisa. Naam, ilikuwa ni swali zuri la kusisimua na tumeweza kupata discussion nzuri. Tumefika naweza nikasema theluthi ya kipindi chetu cha siku ya leo. Tunaenda vizuri kabisa. Angalia simu yako, uko katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6, utajitambulisha kwa jina la kwanza na pale ulipo utauliza swali lako na dakika 2 anaijibu na dakika 2 mpaka 3. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sikia vizuri, but kuna mtu mmoja tunamfahamu Tanzania na sound namna hiyo, anaitwa Mchungaji John. Yeye huyo?
Yes, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, karibu sana.
Amina, amina. Samahani kidogo, mimi ninataka nirudi kwenye hiyo mada ambayo imeisha sasa hivi. Nitaka tu nitoe neno langu moja, maana umemuuliza swali hapo dada Sofia akapata kigugumizi kidogo.
Kwamba je, Mungu anaweza akasema ua au Mungu anaweza akasemaje? Naona alipata kigugumizi, maana ulimpiga swali gumu kwamba kwenye nafsi yako wewe unaonaje, alishindwa. Sasa mimi sasa kwa nafasi yangu na kwa nafasi yangu ndio nayo nataka tu nijibu kwamba ndio, nimalize hivyo. Mungu anaweza akakwambia kabisa maliza hii biashara, kwa sababu inategemea na huyo mtu yukoje, kwa sababu kuna watu wengine ni waovu kabisa, totally hawawezi wakasamehewa, yani hata iweje.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana nadhani kama unakumbuka hata wakati wa Musa, Mungu alimwambia kabisa kwamba hawa wa Misri hawa hamtawaona tena. Unaona? Hamtawaona tena. Na ukija kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume nadhani mnakumbuka hata Paulo, kuna jamaa alimpiga upofu mchawi yule, kwamba Mungu na kupige, unaona? Akapigwa pale pale pap, maana alikuwa anasumbua. Kwa kuna watu wengine mamlaka tuliyopewa ni kubwa sana jamani, msiache kuwa mnaitumia. Mtu anapoleta usumbufu ushalo, tumia njia zote zilizo safi kabisa, lakini bado haelewi. Lazima turudi kwamba nimekupa mamlaka, utakachokifunga kimefungwa, utakachokifungua kimefunguliwa.
Sasa fungua tumefunga. Amen, mchungaji.
Ya unamfunga full stop kabisa pale, yani unajua alafu kama maandiko pia nasema nimewapa mamlaka, mtakao wasamee, mtakao wafungulia dhambi wamefunguliwa, na mtakao wafungia wamefungwa.
Amen.
Hayo maandiko pia mwe mnayaangalia hapo. Kwa mtumishi wa Mungu anayo mamlaka kabisa, anaweza kaufunga hata uhai wako brother J. Mimi nakwambia ukweli. Yes, inategemea na mamlaka amekaaje. Unaona? Ndio maana maandiko yamesema usiguse, usimnyoshie kidole mtumishi wa nani? Wa Mungu, kwamba ni kama unagusa mboni ya jicho la nani? La Mungu. Ukinyosha tu kidole ni kama unagusa ile jicho. Yaani kwa hiyo iko hivyo. Kwa katika mambo ya rohoni, yani yako katika namna fulani ya ajabu sana. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu. Unaona? Yaani huwezi ukasema kwamba yuko kwenye engo fulani basi ndio yuko hivi ukamzoea kwa namna hiyo, hapana. Na ukija kwa wakati wa Musa, kama unakumbuka wale wana wa Bilamu nadhani walioasi wa Kora, alisema kabisa Musa pale, mamlaka imefanya kazi kwamba wakifa kifo cha kawaida watu hawa, Mungu hajasema na mimi. Umeona? Lakini kama nchi ikifanya kitu kingine tofauti ndo mtajua. Alafu pale pale mbingu ikafunguka ardhi, wale watu wakamezwa. Hayo ni maandiko jamani. Kwa hiyo tunapotenda na Mungu tuiangalie kutoka pande zote. Ila sasa kwa sababu tumepewa mamlaka, ndio pale tunarudi kwenye hekima sasa, kwamba hata kama unayo basi usianze kwamba kila kitu wewe unataka kuua tu, kulaani tu, hapana. Iko hivyo. Mungu awabariki sana.
Amen, mchungaji.
Amen. Bwana Yesu
Amen, amen.
Amen.
asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Nimejaribisha kufunga hili na nitatoa nafasi ya mwisho kwa upendeleo. Karibu.
Amen, amen, amen. Nitaka hapo labda niweke juu ya mtumishi mchungaji kwamba pamoja na kwamba tunayo mamlaka, lakini maamuzi anayo Yesu Kristo, anayo Mungu. Yeye ndo anayeamua, kwa sababu ukiangalia hata kwa Paulo alipomtuma, nafikiri alipomtuma kwenda kumwombea, jina nimelisahau, alipomtuma kwenda kumwombea akasema, lakini huyu mtu wanasema kwamba ni muuaji ni nini, akasema hicho ni chombo kitakatifu kiombee. Kwa hiyo inategemea, unaweza watu, kwa sababu watu kwa wanaomba kwamba Paulo auawe, lakini akasema no, nafikiri ni Anania akasema no, hicho ni chombo kitakatifu kiombee. Kwa hiyo inategemea. Pamoja na hayo, ninachotaka kusema kwamba si wewe ila ni Mungu. Mungu ndiyo anaweza aoane aende sambamba na wewe unachokisema, lakini ni kwa mapenzi yake, sio wewe kwa sababu umesema. Ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu wewe unaweza ukasema uawe na Mungu akasema no, asiuawe. Na lakini unaweza kusema kwamba uawe kweli akauawa kutokana na kwamba Mungu ndivyo alivyotaka iwe. Kwa hiyo pamoja na hayo yote ni mapenzi ya Mungu, si kwa sababu wewe umeomba au umesema hivyo.
Amen.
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 Amen. Kaka Jeli, samahani kidogo.
Mimi naomba niseme cha mwisho jamani.
Samahani kidogo.
Sasa naomba nguvu ya kipindi, nguvu ya dawati irudi kwangu. Tutakuwa tumeshafunga hili swali. Kwa manufaa tu ya mchungaji Kapipi na wengineo, sababu ambayo huwa narudi kuuliza watu ni kwa sababu huwa sitaki tuingie katika kipindi kama hiki then watu wakawa wanamumunya. Nimefurahi umekuja mchungaji akasema moja kwa moja kwamba yes, hicho nachotaka, ama mtu aseme no, hicho nachotaka, kwa sababu ili wengi waweze kupata nafasi ya kuweza kujifunza.
Ndio.
Tusiwe tunakaa and then bado tunabakia tuna hang kwamba swali linakuja then bado mtu hatoi jibu la ndio au hapana.
Ndiyo.
Kwa hivyo swali hili zuri tumelifunga. Sasa tuingie katika swali jipya. Karibuni.
Amen. Amen.
Alama nyota nambari 6. Swali jipya, tuendelee. Alama ya nyota nambari 6. Jina la kwanza na pale ulipo. Kama unazungumza na sija acknowledge, inamaanisha kwamba line yako bado ipo katika mute. Na kama umeingia kwa kuchelewa, kipindi chetu hiki ni cha maswali na majibu. Ukiangalia saa yako na kabla tumalize, lakini ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, tuna dakika 90. Kwa hivyo sasa tumemaliza theluthi mbili za mwanzo, tunaingia katika theluthi ile ya mwisho ya maswali na majibu kwa mwezi huu wa 10, kipindi cha 10 cha namna hiyo katika madhabahu haya ya kanisa la Umoja International Outreach Church ambalo liko makao pale Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo kimtandao. Karibu tuendelee. Karibu karibu, alama ya nyota nambari 6. Again, kama unazungumza na sija kwa knowledge, inawezekana uko katika mute. Okay, ninapekua katika data bank yetu ya maswali. Kuna swali lilikuwa imetoka Dar es Salaam, Tanzania, kwa dada Monica, ilihusiana na huduma za wanawake katika huduma katika Ukristo. Alisema yafuatayo: wanawake tunanyamaza katika kanisa, yani tunaambiwa tusubiri wala kufundisha kanisani. Akatoa vitabu viwili vya kusoma, Wakorintho wa kwanza 14:34 mpaka 37. Nitaisoma Wakorintho wa kwanza 14:34 mpaka 37 na Timotheo wa kwanza mlango wa pili mlango wa 9 mpaka 15. Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 mpaka 15. Kama kuna mtu ambaye Biblia yake karibu, tunaomba tusomee hapo. Muuliza swali anataka kufahamu kwa nini wanawake hawatumiki kibiblia kufundisha katika makanisa ama kuwa wachungaji ama kuwa wainjilisti. Najua kuna makanisa ambayo yana wachungaji wa Kristo, lakini anaangalia katika Biblia, Biblia inasemaje, na anataka kufahamu kwa nini inakuwa hivi. Kama kuna mtu Biblia hapo, Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 mpaka 14, na mwingine afungue Wakorintho wa kwanza 14:36 mpaka 37. Naomba aliyepata tuweze kusoma hapo Wakorintho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Umesema Wakorintho wa kwanza mstari wa ngapi?
Wakorintho wa kwanza 14:34 mpaka 34 mpaka 37
Wakorintho wa kwanza, nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakorintho wa kwanza 14:34
mpaka 37.
8 mpaka 37. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Lakini mtu akiwa mjinga, na awe mjinga. Amen.
Amen. Sana sana mke wangu Nisa kwa kusoma hilo. Sasa muuliza swali anataka kujua kwa nini wanawake katika kitabu hicho cha Agano Jipya kwa nini wanawake hawaruhusiwi kufundisha makanisani, hawaruhusiwi kuwa wachungaji, hawaruhusiwi kuwa wainjilisti. Kama Nisa una nafasi, naomba tusomee also wakati watu wanaendelea kufikiria. Timotheo wa kwanza mlango wa pili, rejea pia Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza
mlango wa pili mstari wa 9 mpaka 15. Timotheo wa kwanza.
mstari wa 9 mpaka 15.
Naam.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi na kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adam hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Amen.
Amen. Asante sana kutusomea vizuri kabisa. Naam, sasa swali linakuja hapa. Umeweza kusikia milango hiyo miwili, Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 mpaka 5. Umeweza kusikia Korintho wa kwanza 14:34 mpaka 37. Muuliza swali kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania, anataka kufahamu kwa nini wanawake hawaruhusiwi, ameandika haruhusiwi kuwa wachungaji ama kuwa wainjilisti. Karibu tuchangie. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza hapa ulipo. Karibu. Kama yupo anayezungumza na sija kwa acknowledge, inawezekana kabisa kwamba bado katika mute. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, itakutoa katika mute. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utajaribisha kuchangia ama kujibu swali hilo kwamba kwa nini wanawake hawaruhusiwi kufundisha, kwa maana kuwa wachungaji ama kuwa wainjilisti. Na wakati tunatafakari hilo, je, ni sawa kwa wanawake kuwa wachungaji? Agano Jipya linasema hivyo ambao umeweza kusikia. Alama nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mchungaji Nasua.
Ya, bila kwenda ndani kwenye uchambuzi wa kwa nini Paulo alitoa hiyo comment, lakini tu kwa hali ya sasa hivi mwanamke anaweza akafungua kanisa na akahubiri, hazuiwi. Makanisa mengi, asilimia kubwa, wanaruhusu wanawake kuhubiri, wanaruhusu wanawake kuwa wachungaji. Kwa hiyo hiyo ni kama hilo ni hiyo ni changamoto, kwa sababu mtu yoyote anaweza akafungua kanisa wa jinsia yoyote, isipokuwa wakati Paulo anawaandikia Wakorintho, ndio utakumbuka ya kwamba hakuandikia makanisa mengine. Kwa mfano, watoto wa Filipo wa kike walikuwa ni manabii na wanatoa unabii na wanafanya kazi ya kinabii. Kuna watu wengi walifanya kazi ya Mungu, lakini mara nyingi Paulo akiwa anatoa instruction especially kwenye kanisa la Korintho ambalo lilikuwa lina changamoto kubwa sana, ndio aliweza kutoa hizo instruction, kwa sababu ndani ya kanisa la Korintho ilikuwa wanawake wanaongea bila hata kuwa na star, na ndio maana Paulo akatoa warning kwenye kanisa la Korintho. Lakini maeneo mbalimbali tunaona wanawake wakiwa wamefanya kazi kubwa sana. Hata ukiangalia mtu kama Priscilla alifanya kazi kubwa sana ya Injili kwa mazingira wakati ule, na walikuwa na kanisa katika nyumba yao. Kwa hiyo ilikuwa specific kwa hapo Korintho, na hilo andiko halijazuia mahali pengine wanawake kwa wachungaji na hata kwa mazingira sasa hivi.
Amen. Asante kwa kutuanzishia mdahalo hapo mchungaji Nasua. Na tuendelee. Mtu mwingine mwenye la kuchangia katika hilo? Umesikia nasaha za mchungaji hapo, umesikia andiko vile vile lilivyosema. Hebu tujaribishe kuzungumzia hili, kuchangia. Ruhusa kuunga trailer tunasema. According to the Bible, Kikristo, je, ni sawa kwa mwanamke kuwa mchungaji ama kuwa mwinjilisti? Ndio muuliza swali anataka kufahamu. Alama nyota nambari 6 itakutoka katika mute, jina la kwanza na pale. Again, kama unazungumza na sija knowledge, inawezekana kabisa kwa unazungumza katika mute.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibuni.
Amen. Mimi nilitaka tu kuchangia kwenye especially kwa makanisa yetu haya ya Kiluteri. Kuna Missouri Synod na au ambao ni LCM, na najua sasa hivi kwa Waluteri kuna another thing tena hapo, kuna Missouri Synod ambao ni liberals, lakini Waluteri kamili kamili ambao kwa hapa Marekani naojua mimi wa Missouri Synod, wanawake hawaruhusiwi kusimama madhabahuni na kufundisha au kuwa wachungaji au kufungua kanisa. Hiyo ni Kiluteri. Na naongea hivi kwamba nilishawahi kuuliza hili swali la kwamba wanawake wanaruhusiwa kuserve kanisani. Tunaruhusiwa kusaidia, yani kama kufanya kazi kanisani, like serving others. Unaweza ukawa usher, unaweza ukasaidia kina mama na watoto, unaweza ukaongoza vitu vingine vyovyote, but huwezi kuwa mchungaji. Hiyo ni kwa Missouri Synod. Lakini kuna sasa hivi kwa Waluteri kuna so much version ya Kiluteri, so wanawake wanaruhusiwa, mnajua kabisa wanaruhusiwa na mnaona tunahubiri na kuongoza maombi kila mahali. So kwa kujibu hilo swali tu, mimi pia nimeshawahi kuliuliza hilo swali mahali, na Waluteri ambao ni Missouri Synod Conservative, wanawake hawaruhusiwi. Amen.
Amen. Sana sana kwa changizo lako hilo. Kama conservative ku Biblia kama ambavyo mwenye swala ameweza kuleta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Kutoka Wichita, Kansas. Karibu dada Rose.
Nashukuru sana kwa swali. Maandiko, mimi kwa ufahamu wangu, mimi nimekuja hapa ndio nimeona wakina mama wanahubiri katika madhehebu tofauti tofauti, lakini kule Afrika sisi kwenye dhehebu letu walikuwa hawaruhusiwi wakina mama. Sasa tukirudi kwenye maandiko, kwa sababu tunaposoma maandiko ya Mungu, haijalishi kwamba kipindi hicho ndio tuache kufata maandiko ya Mungu. Maandiko ni yale yale, kwa sababu hata wakati ule ambapo kuna siku moja mtumishi wa Mungu alizungumzia kwa habari ya Yusufu kwamba mpaka akafungwa gerezani, kwamba ina maana Mungu alikuwa amenyamaza.
Amen. Amen.
Hakunyamaza. Neno ni lile lile, halitabadilika milele yote. Kwa hiyo kama ni agizo sasa hili, si tunaishi kwa neema ya Yesu, hili liko kwenye Agano Jipya, lakini kama ambavyo neno la Mungu linasema kwamba Mungu hakuja, Yesu hakuja kutangua Torati, alikuja kukamilisha. Kama swali jingine ambalo lilipita, lakini kwa kufata maandiko, kwa sababu maandiko yote watu waliongozwa na Mungu mwenyewe, hawakuandika tu kwa kujitungia kwamba kipindi kile walikuwa wale. Dunia haijabadilika. Neno la Mungu linasema Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele. Kwa hiyo inatakiwa tutii mamlaka yaliyowekwa, haijalishi miaka iliyopita au haijalishi sasa hivi ni kipindi cha neema, lakini neno la Mungu alitatanguliwa hata Torati linasema hata yodi moja haiwezi kupungua, kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu ni yule yule Mungu. Hakuna cha kipindi cha zamani wala cha nini. Mimi ndivyo ninavyoelewa kwa ufahamu wangu mdogo. Amina.
Amen. Sana sana Lois katika hilo. Naomba nirudi kidogo hapo for clarity, just to make sure kwamba tuko pamoja. Umesema kwamba neno ni lile lile. Ukisema hivyo unamaanisha kwamba A, mwanamke anaweza kasoma neno lile akasimama kama mchungaji, ama B, unamaanisha kwamba neno lile lile kwamba limesema asifanye hivyo.
Asifanye hivyo kwa sababu maandiko ndio yalivyoandikwa.
Mm-hmm. Okay.
Asifanye hivyo kwa sababu yeye kazi yake ni kusaidia. Kwa mfano kama shemasi, kama kufundisha watoto, uinjilisti. Uinjilisti kuna madhehebu mengine uinjilisti kama kuuza vitabu, kuhubiri neno kwa njia ya vitabu, lakini sio kusimama madhabahuni.
Amen. Asante sana kwa hilo. Nafikiri umesema hivyo, nataka ku make sure kwamba tupo katika mada hii. Naam. Tumeweza kupata majibu tofauti hapa. Nisikize mtu mwingine ambaye ana wazo la kujazia na
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada Sofia.
Amen, amen, amen. Namshukuru sana dada Lois, amejibu vizuri Na alipokuwa anasema neno ni lile lile, haijalishi ya nyakati gani au la aina gani, ya kwamba Agano la Kale, Agano Jipya, neno ni lile lile na linafaa kwa mafundisho. Unaona, ukiliangalia hilo andiko limetoka kwenye Agano la Neema, tunalosema la neema. Haya, je, ni kweli wanawake sasa wasihubiri? Ni kweli wanawake wasitumike? Unaona, kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba ndio tunapata mafundisho toka huko na huko na huko, lakini neno la Mungu liwe kwenye Agano Kale, liwe kwenye Agano Jipya, Agano la Rehema, la huruma, lakini lazima tuliishi, tulitii. Hata kama hautalifanyia kazi kivile, wewe lichukue lile neno, tembea nalo, litanisaidia, litakusaidia na litakufanya au litanifanya niweze kuchukua hatua katika kile ninachopaswa kukifanya. Kwa hiyo hili, kwa neno hili, je, ni kweli wanawake tusihubiri, tusiwe wachungaji, tusitumike? Na wakati Biblia inasema mwanamke ni jeshi. Unaona, mwanamke ndo yani anaonekana ni mlinzi wa huduma, ni mlinzi wa familia, ni mlinzi wa kanisa. Mungu atusaidie.
Amen, amen. Asante sana katika changizo zuri dada Sofia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Labda unisubiri yego Nisa, nitarudi kwa dada Sofia, then nakuja kwako.
Amen.
Kwa sababu ulichangia hilo, then nalazimika nikuulize hili. Ukisema kwamba neno ni lile lile, then una wazo tofauti katika ile mistari miwili ya Biblia iliyosomwa, kwa maana ya kwamba mwanamke, kwa sababu imeandikwa hivyo, na asiwe kama alivyosema dada Lois, ama una wazo tofauti na una cha kujazia kutoka katika Biblia? Sababu kumbuka Biblia imetamka specifically asiwe mchungaji.
Yaani mimi yaani wazo langu ni mwanamke awe mchungaji, ahudumu, atumike, ndo wazo langu.
Okay.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana. Naam, Nisa, karibu.
Amen. Nilikuwa nataka kujaribisha kuliweka vizuri labda hapo aliposema dada Sofia. Ni kweli Biblia imesema mwanamke ni mlinzi na mwanamke ni jeshi kubwa, but sio kiongozi. Ile leadership role imetoka tangu Agano la Kale. Alizaliwa, aliumbwa Adam first.
Amina.
Unaweza ukawa mlinzi, ukaomba, ukasaidia, ukazunguka ulinzi, ukawa jeshi kubwa la maombi, lakini sio kiongozi. Biblia iko wazi, haijapindisha kwenye hili.
Amina
Amen.
kabisa.
Amen. Amen. Sana katika hilo. Na karibishe wazo la mwisho hapa, kwa sababu kuuliza swali ni swali lilikuja katika maktaba.
Amen.
Na kidogo swali kutoka maktaba. Huwa tunawaomba kwamba kwa sababu ya muda muweze kuleta maswali yenu mapema. Kwa hivyo haya ni mojawapo ya maswali ambayo yalikuwa yamekaa katika database yetu, na tumeshukuru Mungu kutupa nafasi ya kufungua kule na kuweza kuliuliza. Kwa sitarudi kumuuliza swali kumuuliza kwamba kama tuko pamoja, lakini nita entertain kama kuna mtu mwenye la tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen. Karibu la mese.
Amen. Tumejifunza kwamba kuna wito. Sasa je, mtu kwa sababu tumejifunza kwamba kuna wito wa ndani na wito wa nje, kwamba wito wa ndani unasikia ndani yako kabisa msukumo, Mungu anakuita wewe kuwa mchungaji na ni mwanamke, na unajisikia kabisa kuwa mchungaji, na sometimes hata watu wengine nje wanakuambia kabisa, yani wewe ni mchungaji, yani wewe unafaa kabisa kuwa mchungaji, kwa sababu tumejifunza kuwa na huo wito wa ndani ambayo unasikia wewe mwenyewe na wito wa nje ambao unasikia watu wengine wakikuambia kwamba wewe ni mchungaji, au sometimes unaota kabisa ndoto kwamba wewe ni mchungaji umesimama. Je, ikitokea hiyo kama mwanamke katika hayo uliyosema, kwa sababu hichi ninachozungumza tulijifunza maneno hayo hayo kabisa, tukasema kwamba profesa akasema kwamba hiyo alikuwa anasema kwamba wanaume ndio wao wachungaji, kwa sababu inaonekana zamani wanawake hata kanisani walikuwa waendi, kwamba wao wanakaa nyumbani, kwamba waume zao ndio waende wawasimulie ni kitu gani kilichotokea kanisani. Mchungaji akasema, je, wale waliofiwa waume, je, wale wasiokuwa na waume wao watahadisiwa na nani na nani? Kwa sababu inaonekana kule zamani hata kanisani walikuwa waruhusiwi kabisa kwenda. Kwa hiyo kama unao wito huo wa kichungaji, na unasikia ndani yako na labda umeoteshwa ndoto. Sasa hapo itakuwaje? Kwa sababu tutarudi pale pale kwamba kwa sababu wewe ni mwanamke hautafanya hivyo hata kama wito uko ndani yako.
Nafikiri ni chombezo zuri, ni chombezo zuri, ni chombezo zuri kabisa jinsi ambavyo umeweza kuiphrase.
Amen, amen.
Lakini narudi pale pale katika swali la msingi ambalo lilikuwa limeulizwa na muuliza swali akinukuu vitabu viwili vya Biblia, akisema kile ambacho kimetamkwa katika Biblia. Na katika discussion yetu leo tumeweza kupata, naweza kusema sarafu nzima, kupata pande mbili za sarafu, kwa wale ambao wanasema well, andiko liko jinsi lilivyo, na kuna ambao wanasema kwamba hakuna tatizo katika hilo, wanasema kwamba it's okay, na wanasema kama ulivyosema kwamba ikiwa watu wanakushika mabega, wanakupigia makofi, wanasema kwamba unaonekana na hilo, lakini kumbuka, muuliza swali alilifahamu hilo na alieleza kurephrase kwa kukunwa ama kutatizwa ama kuwashwa na ile mistari ya Biblia ambayo so far katika discussion imehusika kwa nguvu ya dawati, hatujaona pale ambapo kumetolewa alternative kibiblia. Kwa hivyo nafikiri tutafikia hapo, japo nita entertain kama kuna mtu mwenye la kuongeza pale kwa sababu ya muda kwa siku ya leo. Andiko liko jinsi lilivyo, mtumishi amesema vile alivyosema, na nakuona mtumishi wa Mungu Mchungaji Kapimu amefungua laini yako. Karibu. Bonyeza tena alama nyota nambari 6, bonyeza mara mbili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Kwa ufupi kabisa ndo pale tunaposema Mungu jamani, anabaki kuwa Mungu. Ukija kwenye kitabu cha Waamuzi, nadhani tunamuona Debora alikuwa ni mwanamke na kitu alichokifanya. Lakini pia tukija kwenye Matendo ya Mitume, Petro ananukuu andiko ambalo lilinenwa pia kwenye Agano la Kale kwamba siku za mwisho Roho wa Mungu atakaposhuka, basi atawainua watumishi wa Mungu ambao ni wanawake na wanaume, na watafanya kazi. Lakini Yesu Kristo kuna maandiko aliyasema. Unajua, tunapojadili hoja tuwe tunatafakari sana pande zote, tusiende tu na sehemu moja, maana Biblia ina majibu kila upande. Yesu pia alizungumza andiko moja pale walipomwambia watu wasipige kelele, alisema nawaambieni kwamba watu hawa wakinyamaza, mawe yatapiga kelele. Mungu anaweza akamwinulia Ibrahimu watoto katika mawe na kufanya kazi. Kwa katika wakati ambapo tupo sasa, ni lazima tufahamu kwamba Mungu ana uwezo wa kumtumia yeyote kwa namna yeyote kwa wakati wowote ili kutimiza kusudi la Mungu kwa wakati huo. Hilo ndio jibu langu. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Asante sana mchungaji kwa unyeti hili swali. Unakumbuka hivi vitabu ili watu waweze kupata nafasi ya kupitia vizuri, Waamuzi na Matendo, Waamuzi katika Agano lile la Kale, unakumbuka ni mlango gani? Ama hata Matendo, kutamka Waamuzi na Matendo, kwa sababu najua hili swali ni swali ambalo wengi ni vizuri likaangalia vizuri, ama ni vizuri wakajua kwamba bado jibu halionekani clearly, lakini kama amen,
Okay, ngoja nifungue Biblia hapa haraka haraka ili niwape hayo maandiko.
amen.
Waamuzi kama dakika chache tu ili watu najua unaweka kwenye rekodi yetu nzuri ili watu watakaposikiliza waipate hiyo.
Yeah,
Yeah.
swali zuri kabisa ambalo najua wanasema kwamba katika sensa ya dunia walio wengi wa siku ya leo ni wanawake. Kwa hivyo ni swali ambalo ni zuri.
Waamuzi 4, Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 4 na mstari wa 4.
Okay, tasoma kama ilivyoandikwa pale.
Yes.
Basi Debora nabii mke wa Lapidothi ndiye alikuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule.
Ndio. Kwa unaona kwa alikuwa ni kiongozi mkubwa sana. Nadhani hamna swali hapo, na ni mwanamke. Alafu twende kwenye
Nabii mke. Matendo.
nabii mke, na alikuwa mwamuzi.
Sasa tusibeze kwenye nabii tu, turudi kwenye pointi ya pili. Alikuwa nani? Mwamuzi. Yeah. Kwa alikuwa ndo akiwaamua watu, ndo alikuwa ndo msemaji wa mwisho. Matendo ya Mitume ni sura ya pili. Matendo ya Mitume ni sura ya pili, tuanzie mstari wa 16 pale. 16 pale mpaka 21.
Okay. Tuna 2:16 mpaka 21 kusema.
Ndio.
Amen, amen.
Nasema lakini jambo hili ni lile alilonenwa na kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wangu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi. Jua litaanguka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Sasa utawezaje kutabiri, mtumishi wa Mungu, kama umeambiwa unyamaze kimya? Unatabirije? Na kutabiri si kutabiri kutoa unabii kama watu wanavyofikiri. Kutabiri ni kufundisha, kutabiri ni kuhutubu, kutabiri ni kukemea, kutabiri ni yaani ni mambo mengi yamesimama kuja kwenye kutabiri.
Muuliza swali la mwisho kwa siku ya leo ameweza kutuweka katika sehemu ambayo kwa nguvu ya dawati itabidi tuanzie hapo wiki ijayo, kwa sababu muuliza swali kwa specific kwenye uchungaji, kwa maana ya kuongoza kondoo na wainjilisti, na ni kweli maandiko haya yanaonyesha hivyo, na muuliza swali la nyongeza alipochomeka pale.
Unaona?
Najua discussion itakuwa nzuri zaidi na nafikiri ni sehemu mwafaka kabisa ya kuanzia hapo. Nikiangalia kalenda yetu hapa ya dawati la Umoja wa Bible Study itakuwa Novemba 30 ambayo itakuwa ni Disemba 1 kule East Africa. Tukutane tena ili tuweze kuendelea katika hili ya muda, na zimeweka nukta kwa siku ya leo. Ni washukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tuweze kupata maswali matatu makubwa yaliweza kuzua midahalo kama 11. Nashukuru sana watumishi wa Mungu watuliza maswali pamoja na kuchangia. Dada Messi Lazaro kutoka pale Connecticut, swali lako maswali mawili na machangizo manne. Bibi Favor kutoka Illinois, da Olivia New Jersey, Sofia kutoka pale Florida kwa maswali mawili na machangizo matatu. Mchungaji Nasua katika machangizo manne. Dada Anet Kapanga namuona Minnesota kwa changizo moja. Mchungaji Kapipi John kwa machangizo matatu. Swali la studio kutoka Tanzania, mke wangu Nissan katika machangizo hayo mawili pamoja na tumia na verses za Biblia, dada Lois kutoka pale nchi ya Kansas katika nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha tena kwa mara nyingine mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua. Naam.
Samahani sana, naomba niongezee swali kwa ajili ya next time kwenye hilo lilikuwa tumemalizia mwisho, kwamba pia tuangalie kwenye swala la leadership katika utofauti wa uongozi wa kanisa na utofauti wa unabii na maono kwenye hilo swali la mwisho, kwa sababu nafikiri tumeenda a little bit further. Swali lilikuwa linauliza wanawake wanaruhusiwa kuwa leaders kwenye kanisa, lilikuwa specific na likajibiwa specific, lakini since tumepata mwongozo na maneno ya Biblia, tuangalie pia uongeze hapo kuwe na utofauti kati ya kujua Biblia inasemaje kuhusu leadership na Biblia inasemaje kuhusu maono na siku za mwisho. Amen. Samahani.
Amen. Bila samahani, asante sana kwa hilo. Umenukuliwa, tunalifanyia kazi. Nimkaribisha sana mchungaji wa Mungu, mchungaji Absalom Nasua, Reverend Dr. Absalom Nasua kwa nasaha zako na kutuongoza kipindi, kutufungia kipindi kwa sala, na vivyo kumbuka basi kuingia.
ya declaration yetu ya Wednesday Outreach katika mwezi huu unaomalizika. Karibu sana Reverend Dr. Absalom Masua.
Amen. Asante sana Brother Jerry, na mimi naona niongezee mstari mmoja hapo wakati nakwenda kufunga, ambao unaonesha usawa ambao Paulo anazungumza kati ya mwanaume na mwanamke, na ambayo inatupeleka kwenye utumishi. Alafu nitakwenda kwenye declaration. Wagalatia 3 mstari wa 26 mpaka wa 29 inasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mlibatizwa katika Kristo, mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Niliona nimalizie kwenye mstari huo, alafu niwashukuru. Amen. Asante sana.
Amen.
Asante sana. Niwashukuru sasa viongozi wetu wa dawati zima la Bible Study chini ya Dada Priska Mungai Mshana, Brother Jerry, Sister Hilda pamoja na Brother Jim kwa kazi kubwa na nzuri mnaifanya katika madhabahu hii. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Basi sasa tuende kwenye declaration yetu ya mwezi huu, na hii ni ile kukataa roho ya unyanyasaji wa watoto katika maeneo ya kazi. Hebu chukua hatua ya kwenda kukataa hiyo roho. Baba na Mungu unaishi, sema
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba, katika jina la
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, umesema kwamba wawili watatu wanapokusanyika na wewe unakuwa katikati yetu.
Yesu,
Mungu, tumekusanyika
Mwana wa Mungu aliye hai,
damu ya
tukienda kinyume na kila roho ya
tunapinga unyanyasaji kwa
ishindwe na
unyanyasaji wa watoto
watoto katika nchi ya
kuiondoko
katika state
Marekani, katika state ya
katika jina
yangu ya
Florida,
la Yesu,
Minnesota,
kaunti zake
ishindwe
katika state yangu ya
zote. Baba,
katika
Marekani,
tunapinga, tunakataa
jina la Yesu.
katika jina la Yesu
kabisa majumbani,
Tunaifuta, tunaifunga,
naipinga,
miguuni, tunakataa
tunaiteketeza
naipinga kwenye
kwenye
katika
familia, naipinga kwenye nyumba moja moja,
familia zetu Baba, unyanyasaji wa aina
tunaiteketeza
familia moja
yoyote ile, e Bwana
katika jina la Yesu.
moja, katika jina la Yesu.
Mungu,
Ninaikataa
Kila
tunaupinga katika jina la
katika state niliyoko
unyanyasaji na ukatili,
Yesu Kristo.
katika
Tunapinga, tunakataa,
kuwanyanyasa watoto,
jina la Yesu ya watoto
tunakataa, tunapinga Mungu
kuwanyanyasa watoto kupitia
ninaifuta na
kwa jina Jehova kwenye
mabaya, tunaifuta hiyo roho,
kusambaratisha na kuiteketeza na
madhabahu hii, e Bwana,
tunaivunja hiyo
kuifunga
tunakataa roho za
roho kwa damu ya Yesu
katika jina la
unyanyasaji
Kristo mwana wa Mungu
Yesu.
tunazitangua kwa watoto,
uliye hai.
Ninaifunga kwa
Tunawatangazia
maana Mungu amesema
mamlaka niliyopewa
watoto uhuru,
atawalea na
katika jina
tunawatangazia watoto
kuwatunza na amani zao
la Yesu.
uhuru,
Historia inanyamaza
zitakuwa nyingi. Baba,
wasiwe na hizo roho ya
kimya
tunakataa katika
kunyanyaswa
katika
jina la Yesu,
katika jina la Yesu.
jina la Yesu
tunakataa unyanyasaji Mungu,
Tunaivunja katika
ninaikataa na kuifuta hiyo ya
wafunike watoto wetu
ulimwengu wa roho,
unyanyasaji ya watoto
watakatifu, damu ya mwana
katika ulimwengu wa nafsi, katika
katika state niliyoko
kondoo, damu
ulimwengu wa damu ya
katika
inenayo
neema,
jina la Yesu.
inenayo mema Bwana, inenayo uzima kwa
kwa damu ya Yesu Kristo watoto
Ninaisambaratisha na kuiteketeza na kuifunga na
watoto wetu, inenayo
hawatanyanyasika tena, hawataonewa
kuinyamazisha kimya
kufunguliwa, kuwekwa huru
tena
katika
dhidi ya hicho kifungo,
katika jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo aliye hai,
katika jina la Yesu Kristo wa
Tunakataa kila roho za makandamizo
katika jina la Yesu.
Nazareti.
katika jina la Yesu.
Amen.
Shindwe.
Amen.
Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa la Umoja, Reverend Dr. Absalom Masua, kwa nasaha zako kuongoza Biblia katika declaration yetu ya kumaliza mwezi pamoja na kutualisha kipindi kwa sala jioni. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, da Priska Mshana, da Hilda Bakari pamoja na Bibi Msemo, tunawashukuru wote kuweza kwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo. Nakumbuka basi mwisho wa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyopigia kwa sana makanisa Umoja. Prayer itakuwa hewani saa 12 kwa saa za pale Texas katika namba yetu ya Prayer Line. Nakumbuka basi kwa siku ya kesho ambaye ni mwisho ya Ijumaa ya mwisho wa mwezi, pia kuna ule mkesha jioni, usikose mkesha kwa siku ya jioni, utakuwa unaongozwa naye mtumishi Mungu mchungaji Lawrence Nyabenda kutoka pale Tanzania. Ameshatumwa kwa wale ambao tuko katika makundi yetu ya Umoja, utaikuta kule na tukutane katika mkesha ule. Kumbuka basi unaweza kupata vipindi vyetu katika recorded version katika channel yetu ya YouTube ya Umoja Church Bible Study. Kumbuka kuingia pale Umoja Church Bible Study, click subscribe and then hit notification ili tukiwa tumepost zile updates zetu mpya uweze kupata. Kipindi kama hiki, kwa maana ya kwamba kipindi hiki cha maswali na majibu kitakuwa tena hewani tuliposema Novemba 30 kwa Siku na time za huku Marekani ambazo zilikuwa Desemba 1 saa 9 alfajiri kwa nyumbani kule East Africa. Otherwise kipindi cha kawaida cha Bible Study kwa maana ya mafundisho na maswali na majibu itakuwa hewani, somo jipya, mwalimu mpya, Alhamisi ijayo. Tukutane kule, tunatakiwa wote amani ya Bwana, tukutane tena juma lijalo. Naitwa Jerry Mkoni. Amen.
Amen.